Ni Yanga. Anatusaidia kitu gani?
Karia ni Yanga damu.
Wanalalamika wao kwamba Karia Simba.
Kwa lile swala kusema kwamba rais wa mpira hapa Tanzania ni Yanga, sio Simba tena.
Sasa wewe nikwambie, unamwona Infantino. Infantino ni mshabiki wa Argentina.
Argentina.
Kipindi hicho yupo alikuwa rais Sepp Blatter, alikuwa mshabiki wa Barcelona mkubwa. Angalia Barcelona ilivyokuwa inabebwa. Sio, unaelewa? Sasa angalia Argentina ilivyokuwa inabebwa vile.
Kwa
Rais yuko juu pale wa mpira wake wa FIFA. Sasa wewe tu niambie mimi Wallace Karia ndio eti mshabiki wa Simba. Hii tunavoonewa hivi.
angetetea.
Anatutetea nini? Tunapata faida gani?
Kwa ni Yanga.
Yanga yule anatuzingua tu.
Ni Yanga damu.
Unaelewa? Yanga damu tuzingua.
Ana kadi ya wanachama.
Sasa hiyo kadi atajua mwenyewe na siri yake, lakini unajua sio mshabiki wa Simba, huyo ni Yanga. Elewa.
Kwa hiyo tuone mengi sana msimu huu kupitia
Yaani tutaona mengi sana kupitia video supporter, tutaona mengi sana. Na mimi kwanza jambo lingine bwana hapa nakuambia kuna jambo lingine la msingi. Tunawaomba sijui au BMT, sijui nani, sijui nao mwenyekiti wetu, hatutaki mtuambie sijui habari za katiba, sijui habari za nini, sijui nini.
TMT. Hamtaki masuala ya katiba.
Sisi tunachotaka sasa hivi ni ubingwa. Katiba mnaijua nyinyi. Sio, umeelewa?
Yaani yes.
Sisi katiba haitusaidii chochote sasa hivi wana Simba. Sio, umeelewa?
Wote masuala ya katiba.
Katiba haitusaidii chochote mpaka hapa tulipofikia. Mara 5 mfululizo bila kuchukua kombe la NBC. Sio, umeelewa? Alafu leo wewe unakuja kutuletea eti ligi inaanza unatuletea katiba eti katiba itumike. Itumike vipi? Haya, na nikamsikia msemaji wa klabu ya Yanga African Modern Taarabu Ali Shabani kama anasema kwamba Magoli na wenzake wanatambulika kama ni mashabiki, sio viongozi kwa mujibu wa katiba ya Simba. Sasa sisi tunamwambia kwamba tumekubali kwamba wale ni mashabiki wenzetu, lakini wanaisimamia vizuri klabu yao kwa sababu wana uchungu kuliko viongozi ambao wanatambulika na katiba.
Okay.
Sio, unaelewa? Lakini hapo yaani nakwambia wale sasa hivi ambao wako na Simba bega kwa bega, kama kwa mujibu wanavyosema, kwa mujibu wa katiba inasema wale wanatambulika kama ni mashabiki, hawatambuliki kama ni viongozi.
Nakuelewa.
Na sisi tunasema kwamba tunashukuru sana kwamba timu iko mikono salama. Sio, unaelewa? Kwa mashabiki ambao wana uchungu na klabu yao, ambao wanajua kwamba kitu gani waliokuwa nyuma yao wanahitaji. Wanajua tunahitaji kitu gani. Sasa hivi huwezi kuniambia sisi eti mimi katiba itanisaidia. Itanisaidia kitu gani? Ubingwa siuoni.
Haiwezi kusaidia katiba.
Wewe inanisaidia kitu gani mimi?
Inakusaidia kurekebisha uongozi wako uwe sawa juu.
Mnamrekebisha nani? Kwani Simba hapa ilipofikia imefikia na nani? Mwekezaji alikuwa nani hapa ilipofikia sasa hivi?
Simo.
Sasa unaambia unarekebisha nini?
Mambo ya
Wajirekebishe wao. Si unaelewa?
ndio.
Wakujirekebisha ni wao. Sio hawa. Si unanielewa? Lakini wakujirekebisha ni nani?
Ni wao.
Wao. Sio tajiri Mo Dewji. Mo Dewji hana shida.
Ana shida.
Ukitaka kujua hana shida wamwachie timu achukue yeye tu.
Kwa timu kapokonywa.
Si tu analeta mizengo anampiga wanapigisha shoti. Yaani wacha achukue yeye timu, si umeelewa, moja kwa moja. Yaani yeye ndo apange kila kitu. Yaani yeye ndo top pale, si umeelewa?
Matunda mtayaona ama?
Ndio kwambiaje, ndo anakuwa top moja kwa moja ile. Yaani kwamba yeye hao wengine wasihusike. Wana yeye kaa pale, wewe kaa pale, wewe kaa pale. Alafu angalia balaa lake. Lakini sasa hivi hako unapigishana shoti hivi.
Ni kama
Eti oh BMT sijui katiba ianze kufanya kazi. Wewe kama nani unatuambia sisi ianze kufanya kazi? Klabu ya kwako.
unataka Mo awe kama mwandazi awe anapangilia chakula kiende huku huku huku, yani kila kitu.
Kwa nini kwanza wao wanatulazimisha eti katiba sisi ifanye kazi kwetu sisi tu?
Kwa sababu inawasaidia labda wenyewe.
Inawasaidia nini hao? Wametumwa kuja kutuvuruga BMT.
Wametumwa kuja kwa
Wao wametumwa kuja kutuvuruga. Haki ya Mungu nakuambia wametumwa. Kwa nini wasingeleta kabla ligi ilivyoisha au baada ya ligi kuisha hii ya 26 27? Kwa nini wasingeleta mambo ya katiba? Wanaleta sasa hivi ligi ndio inaanza.
Labda huu ndo muda sahihi.
Muda sahihi wapi wametumwa? Sisi tunataka katiba, sisi tunataka ubingwa. Umeona zile sherehe zile za CRDB zile. Zile sherehe tunataka tufanye mara tatu ya zile tukishachukua makombe yote mawili. Na safari hii hatuwaachi kivyo vyote vile. Sisi tunajua kwamba hapa kwenye ligi tuna upinzani mkubwa sana, lakini hatuwaachi.
Ukiweka mnyao na sisi tupo hapo.
Nakwambia ubingwa wa msimu huu tunawaambia kabisa. Najua mmeleta video supporter, mmenunua nyinyi, sisi tunajua. Lakini tupo na nyinyi na hiyo video supporter yenu, tutahakikisha kivyo vyote vile tunadili na nyinyi. Kwa sababu tunajua kwamba walichosema kwamba ukienda kuvalia jumba la maajabu utakatwa pointi.
Kivyo
Hawezi kukata pointi na Yanga African Modern Taarab. Hilo naliona.
Sisi tunachotaka sasa hivi no katiba. Tunajua Clatous Magoli, tunajua sijui viongozi wote waliokuwa kule, CEO nani wote wale ambao wanaipenda nini mazuri Simba, ambao wanajua kwamba kuna baadhi hapa. Niongee kwanza kwa hekima na busara, niwaambie kwa unyenyekevu kwamba wajue kwamba Simba kuna baadhi ya watu wanaumia sana, wengine wana stroke, wanapata magonjwa mbalimbali, simenielewa? Kwa sababu Simba muda mwingi tunaumizwa na kitu kimoja tu, simenielewa? Tunaumizwa kitu gani? Tunafungwa mara kadhaa na mtu huyu mmoja, kitu ambacho hakipo. Wakati Mourinho anaingia kuwa kocha wa Real Madrid, sio msimu huu, msimu ule miaka ile iliyopita 2012 kama sijakosea. Mechi yake ya kwanza anakutana na Barcelona alikula 5. Simenielewa? Baadaye alivyojiuliza akashinda, akakutana mpaka kwenye fainali ya kombe la Mfalme Barcelona Real Madrid, akashinda Mourinho. Simenielewa? Yaani mechi ya kwanza anakaribishwa Spain, wanacheza ile El Clasico. Mourinho anakula mkono. Lakini alijiuliza kwa nini nimefungwaje? Why? Kwa nini nafungwa? Kwa nini nimefungwa 5 wakati mimi special one? Sasa sisi kwa nini tunafungwa vile vile?
Ni uwezo
Kwani kazi ya mbunge nini?
kusimamia.
Si wananchi wake na kurekebisha miundombinu. Kwenda kule bungeni kufikisha bwana malalamiko, mbona bije jimboni kwangu barabara zina mashimo, maji sijui nini, maji hivi na hivi. Kama huwezi kufanya hizo kazi wake wewe hustahili kuwa kiongozi.
Sawa sawa.
Si unaelewa?
Sawa sawa. La mwisho sana kumalizia.
La mwisho la kumalizia kwamba niwaombe mashabiki wenzangu kwamba sisi Simba Sports mashabiki ndio tuna jukumu kubwa sana la kuwaunga mkono wale viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji ambao wana uchungu na klabu ya Simba. Hii nembo haijaja kwa masiala tu.
Okay.
Si umeelewa? Watu wamewekeza pesa mpaka imefika hapa. Usione watu wanapigana pigana wanaitaka Simba. Si unanielewa lakini.
Nakuelewa.
Usione watu wanaanza kupigana pigana sasa hivi wanaitaka Simba. Mo Simba kaitoa ina bajeti ya mwaka mzima bilioni 1 sijui milioni 800 sijui chini huko. Sasa hivi Simba inaenda kwa bilioni 30. Si unaelewa?
Sawa sawa.
Simba inaenda bilioni 30. Leo sielewi watu wanakuja kuja hivi wanapigisha shoti, tunataka Simba. Muda huo mlikuwa wapi?
Bwana, mzako jishora.
Bwana sikiliza, tutapigana fimbo kweli, msituzingue. Kama mmetuma kuja kutuvurugia Simba yetu, sijui BMT, sijui nani, sijui nani, tutapigana fimbo kweli, msituzingue.
Sawa sawa. Bwana.
Sisi tunajua Mo Dewji ndoto yake ya kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Kuna watu ndio wanamfelisha. Si umeelewa? Kuna watu ndio wanamfelisha. Hata ubingwa wa ndani kuna watu ndio wanamfelisha. Lakini sisi hatuwezi kukaa mara 5. Yaani mpira wa kisasa unakaje mara 5? Hii dunia hii ya sasa. Dunia hii ya sasa kwa wachezaji gani? Hawa kuokota okota. Ngina Buba Jamali. Ngina Sheikh Toure. Tunakosaje ubingwa kwa wachezaji hawa kila siku hawa hawa. Eti midfield yao yao. Na nini midfield yao tena midfield Maxi. Eti fullback yao eti Zimbwe. Wale wale tu siku zote tunaonekana timu bora. Mipango iko mingi, msituzingue. Msizingue, mtuachie Simba. Tuacheni wale viongozi ambao tunajua kabisa hawa wana uchungu na Simba. Msizingue, tutatembeza bakora, tunawajua. Tutawataja wote, tunawajua, tutapiga bakora mmoja mmoja. Msituzingue, tunataka ubingwa sisi.
Sawa sawa. Bwana.
Hilo ndo la kumaliza, msituzingue, sijui baraza la michezo, sijui nani. Msituzingue. Simba mashabiki wanataka furaha, furaha ya mshabiki wa Simba ni kuona tunachukua ubingwa. Msituzingue kabisa. Bwana, asante sana.
Shukrani sana.